Serikali ya kaunti kwa ushirikiano na shirika la Rapco wazindua rasmi wahudumu 30 wa afya watakaotumwa kutoa huduma za ziada katika hospitali mbalimbali gatuzi hili la Isiolo. Takriban wahudumu wa afya 30 wakiwemo maafisa wa kliniki wamezinduliwa rasmi katika hospitali ya rufaa ya Isiolo kupitia juhudi za serikali ya gatuzi la Isiolo kwa ushirikiano na shirika la Rapco. Akizungumza baada ya uzinduzi huo, Bwana Dadhe Boru ambaye ni katibu wa serikali ya gatuzi la Isiolo amesema kwamba wahudumu hao watasaidia pakubwa katika utoaji wa huduma za afya.
Morning, actually, we had a team from Rapco, some of the staffs which were deployed to our facility. They are supposed to be served, or they are supposed to go to rural facilities, but currently we are facing shortages here in Isiolo Referral Hospital. So we have decided, as we are negotiating with our members of the union, we are deploying them back here in Isiolo, Merti, and Garbatulla. Otherwise, I'm appealing to members of our health workers who are on strike, those who are not members of the union, they are supposed to report back to the work because that strike is not protected for them.
Bwana Boru ametoa wito kwa maafisa wa kliniki ambao wamegoma kuketi na serikali ya kaunti kwenye meza ya mazungumzo ili kusitisha mgomo wao.
I'm also appealing to members of the union. We need to sit down together and solve this issue once and for all. As you know, the issue of finance bill has affected everybody. So we cannot promote each and every staff that we have in our health facilities, but we will consider a quite good number of them. So I'm appealing to them, let them come to us. We have a sitting with them and see how we are going to sort out this problem together. So here we are with team of hospital management team who are around, and we are looking at all the facilities where we have not opened. We will be opening them by today midday.
Kwa upande wake, Bwana Stephen Kiluva ambaye ni kaimu mkurugenzi wa huduma za afya katika hospitali ya rufaa ya Isiolo amethibitisha kuwa maafisa wa kliniki wameingia kwenye mgomo huku akiwahimiza kufanya mazungumzo ya maafikiano.
As of today, we would like to reopen the casualty. There are still a few staff who are on duty. We have some medical officers. So we are planning to deploy some of the medical officers to the casualty. And we have also received some support from an organization called Rapco, who have recruited for us some clinical officers, some nurses, some nutritionists, and some health records and information officers. So we are trying to see how we can make use of them in our casualty so that we are able to at least offer emergency services. So that is the update of the ongoing strike for Isiolo County. Thank you.
Naye Emmanuel Godana ambaye ni afisa mipango shirika la Rapco ametoa shukurani kwa serikali ya gatuzi chini ya uongozi wake Gavana Abdi Ibrahim Guyo kwa ushirikiano wao kuhakikisha wahudumu hao watasaidia kuboresha utoaji huduma za afya kwa wakazi wote.
To thank our county government of Isiolo through the leadership of our governor and our able secretary for partnering to bring this service to our rural areas or where they need these services. In numbers, they are 19 nurses and the 6 clinical officers, 2 nutritionists and 3 health records. We have officially handed over to our county government of Isiolo Department of Health, and they have received us well. Today we are so happy. We will make a shaking in a healthcare program.
30 hao wanajumuisha wauguzi 19, maafisa 6 wa kliniki, wataalamu wawili wa lishe bora na maafisa watatu wa rekodi za afya ambao watatumwa katika hospitali ya rufaa ya Isiolo, Garbatulla na Merti ili kupeana Huduma za afya kwa wakazi. Nikiripotia runinga ya Waso, langu jina ni Hussein Morangiriguyo, runinga ya Waso ya kujuza na kukuburudisha.